Karibu tena mtazamaji wetu. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, Esmail Baghaei, ametangaza kwamba Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Masoud Pezeshkian anatarajiwa kuelekea jijini New York, Marekani kwa ziara muhimu ya kikazi. Ziara hiyo imelenga kushiriki katika mkutano wa kimataifa utakaofanyika kwa heshima ya kutimiza miaka 80 tangu kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa. Kwa mujibu wa Baghaei, Rais Pezeshkian ataungana na viongozi mbalimbali wa dunia katika kikao hicho cha kihistoria ambacho kitakuwa fursa kwa mataifa kujadili changamoto na mustakabali wa mashirikiano ya kimataifa chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, Baghaei alilalamika kuhusu msimamo wa Marekani katika suala la vikwazo vya visa na uhamaji wa ujumbe wa Iran. Amesema kuwa kwa mujibu wa sheria za kimataifa, hususan makubaliano ya makao makuu ya Umoja wa Mataifa, Marekani haina mamlaka ya kisheria ya kuzuia na kuweka vikwazo vya safari kwa kiongozi wa Iran wanaohudhuria mikutano ya Umoja wa Mataifa. Kwa mujibu wa sheria, Marekani haina haki ya kuzuia safari ya ujumbe wa Iran kwenda New York, lakini wao wanafanya hivyo, alisema Baghaei. Ziara hii ya Rais Pezeshkian itakuwa mojawapo ya safari zake kubwa za kimataifa tangu kuchaguliwa kwake na inatazamwa kama nafasi ya Iran kujitokeza katika mijadala ya kidiplomasia ya ngazi ya juu duniani sambamba na kuimarisha msimamo wake kuhusu masuala ya kikanda na ya kimataifa. Ziara ya Rais Pezeshkian nchini Marekani inatazamwa kama moja ya kigezo kikubwa cha makubaliano ya nyuklia ambayo yatakwenda kuingia kwenye mazungumzo siku za hivi karibuni kati ya Washington na Tehran ili kuweka mambo sawa na kuepusha mizozo na vuguvugu la nyuklia nchini Iran katika ukanda wa Mashariki ya Kati, ambapo msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran Esmail Baghaei amelalamikia kuhusu Marekani kuweka vikwazo dhidi ya viongozi wa Iran kufika nchini Marekani, na amesema kwamba kwa mujibu wa sheria na kanuni za masuala ya Umoja wa Mataifa hairuhusu nchi ya Marekani kuweka vikwazo, lakini Marekani inafanya hivyo ili kuweza kumzuia Rais Masoud Pezeshkian asiweze kuhudhuria katika mkutano huo. Lakini taarifa hii imeeleza moja kwa moja kwamba Pezeshkian atafanikiwa kuweza kushiriki mkutano huo mara moja tu baada ya kupata mwaliko mkubwa kutoka nchini Marekani. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.